Mkuu wa Mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge amewapokea wawekezaji 17 kutoka nchi ya China ambao wamekuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuangalia fursa mbalimbali za uwekezaji katika sekta za viwanda, kilimo na uvuvi. Akizungumza baada ya kuwapokea wageni hao, amesema ziara ya wawekezaji hao imekuja siku chache baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya ziara yake nchini China na kuweka msukumo mpya katika mahusiano ya nchi hizo hasa katika sekta za biashara na uwekezaji.
Leo tumefarijika sana na tumeona sasa tumeendelea kuwa na maendeleo makubwa katika upande wa uwekezaji katika mkoa wetu wa Pwani na nchi yetu kwa ujumla. Hivi punde tulikuwa na mkutano ambapo wenzetu wa Sinotan Tanzania Limited Industrial Park ipo Kwala wamekuja na wajumbe 17 ambao ni wawekezaji 17 kutoka nchi ya China. Tunafahamu nchi yetu ya Tanzania na nchi ya China tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu tangu waasisi wa mataifa yetu hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mao Zedong wa China. Lakini tunafahamu hivi karibuni Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa na ziara China ambapo amekutana na Rais wa China Xi Jinping, na wameweka msukumo mpya katika mahusiano yetu hasa upande huu wa biashara na uwekezaji. Tumewapokea na tumeeleza kwa nini mkoa wa Pwani ni eneo sahihi sana kwa ajili ya uwekezaji, na tumesema kwa nini Tanzania ni eneo muhimu kwa ajili ya uwekezaji. Tunafahamu eneo la Kwala lile tayari Mheshimiwa Rais ameshalitangaza ni eneo la uwekezaji na biashara. Tunasema Kwala Commercial and Investment City ni eneo lenye ukubwa wa hekta 130,831 na linajumuisha vijiji 30, na ambapo tunaona hii kongani ya Sinotan iko pale itakuwa ina viwanda 250. Wakizalisha bidhaa hapa zitakuwa zimezalishwa Tanzania, watapata kuweza kuyafikia masoko yote duniani. Tuna mahusiano mengi na nchi nyingi, lakini tunasema uwekezaji unapokuja wao watapata faida, lakini nchi yetu tutapata kodi ambazo zitasaidia kutoa huduma kwa wananchi, vijana wetu watapata ajira, tutapata bidhaa zinazozalishwa katika viwanda hivyo, lakini vile vile vijana wetu watapata ujuzi, kwa sababu uwekezaji unakuja na teknolojia ya kisasa na taaluma mpya kabisa. Kwa hiyo watapata nafasi ya kujifunza vitu vipya, lakini kuna swala la social corporate responsibility, utaona tutanufaika. Hadi sasa mkoa wetu tunaongoza kwa wingi wa viwanda, tuna takribani viwanda vikubwa 1470 na kitu, vipya ni kama kwa ujumla viwanda vikubwa ni kama 117, 1452 vikubwa 117 na kama 120 viwanda vya kati. Kwa hiyo tunaendelea na tunakwenda kwa kasi kweli kweli. Tumedhamiria kuhakikisha Mheshimiwa Rais anaifungua Pwani na sisi tuhakikishe tunaifungua Pwani na hatimaye nchi yetu kuweza kunufaika. Kwa hiyo tayari tuna kongani nyingine 23 na industrial parks tulizotayarisha 23 na tunaendelea kutayarisha maeneo mengine. Kwa hiyo hawa wamekuja kwa ajili ya eneo hilo, lakini tunasema wawekezaji wengine waje, maeneo ya kuwekeza ni mengi. Na uzuri wa kuwekeza kwenye kongani ni kwamba unapokuja mwekezaji ukaenda kuonana na wananchi moja kwa moja, ukapata eneo ukawekeza, inakuwa ni vigumu sana kupata huduma muhimu, kwa sababu kupata umeme, kupata maji, barabara kupeleka eneo kwa kila mwekezaji si rahisi. Lakini mkiwa katika kongani, katika eneo limewekwa maalum, inasaidia serikali kuweza kuwapatia huduma kwa urahisi, lakini inaondoa migogoro na wananchi, ambapo ukienda kujenga eneo la makazi baadaye inaweza kuleta mgogoro kwamba kuna kelele, kuna moshi na kadhalika.
Johnson Huang, mwenyekiti wa Sinotan, kongani ya viwanda 200 vinavyoendelea kujengwa katika eneo la Kwala mkoani Pwani, amesema serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka sera na mazingira wezeshi kwa wawekezaji kutoka nje, jambo ambalo linawavutia wawekezaji wengi kutoka nchi ya China kuja kuwekeza Tanzania.
Yeah, my name is Jensen Huang. I'm the chairman of Sinotan Industrial Park. The Sinotan Industrial Park is the one of the largest industrial park in Tanzania. It has already started construction. Today we have brought 17 investors from China, Zhejiang province. These investors, they are showing very big interest in investing in Tanzania. Their industry is ranging from beverage production, agricultural processing, pharmaceutical, and other industries. Tanzania, under sixth phase of Government and the leadership of Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan has made a very clear policy of making conducive business environment. President call to international community has attracted a lot of investors, including Chinese investors. Last year in November, Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan visited China. She has met Chinese President Xi Jinping, and both head of states has made the two countries to be strategic comprehensive cooperative partnership. That's why a lot of Chinese investors, they are very interested in investing in Tanzania, because Tanzania now has got a very good business environment and is a very pro-business environment.